Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie so kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua na unatakiwa kuzingatia ni pale tu ambapo Zari the Boss Lady amekuwa akipewa ujasiri mkubwa sana na Diamond Platnumz. Kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu moja tu. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimcredit sana basi ni Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kwa sasa hivi wamekuwa wakipata respect kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki-appreciate sana kile kitu ambacho amekuwa akifanya Zari the Boss Lady. Lakini Zari the Boss Lady pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikibalance mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wabishi sana, na ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wapambanaji sana, na ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajua kitu gani ambacho amekuwa kikifanya katika maisha yake. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimuongezea credit kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana ni bonge moja la mwanamke ambaye hawezi kuyumbishwa na mtu yoyote. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli unaweza kuongea chochote kile ambacho unaweza kuongea, lakini at the end of the day mtu kama Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akieleweka kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili sana, na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kimeonekana kuwa ni kitu ambacho ni cha kiungwana, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kuigwa katika jamii. So Zari the Boss Lady ni watu ambao wamekuwa kama vile wakimotivitiana. Zari the Boss Lady akiiga something kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz pia akiiga something kutoka kwa Zari the Boss Lady. So unaona ni jinsi gani ambavyo watu hawa hapa wanaweza kuwa na ujasiri kati yao wawili, kati ya Diamond Platnumz lakini pia kati ya Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu hawa wawili tunaweza kusema wameshibana na kama sio kupendana sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Zari na Diamond Platnumz wapi wametoka, wapi wanaelekea, na ndio maana watu hawa wote wawili wamekuwa watu fulani hivi ambao ni wakupendana sana. Hata kama wangekuwa na ugomvi kiasi gani, lakini at the end of the day wangeweza kumaliza tofauti zao na kila kitu kingeweza kuwa sawa, na kila mmoja ungemuona akienjoy katika sehemu yake, na kila mmoja ungemuona akiwa na furaha katika sehemu yake. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana kusema za ukweli katika upande wa watu wote hawa wawili. Zari the Boss Lady toka alivyotua katika kipande hiki hapa cha Tanzania, tumeona ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa na ujasiri mkubwa sana juu ya Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote amekuwa akionekana kabisa akieleweka na akiwa anafurahia kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda na wamekuwa wakifurahia juu ya nyimbo za Koffi Olomide na Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma hii hapa toka tu ilivyotoka video yake, basi kila mmoja amekuwa akiipenda sana style na kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika katika video ile pale, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiipenda sana. Lakini Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipewa ujasiri mkubwa sana na Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua kuweza kuongea chochote kuhusiana na kila kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady ameweza kuonekana kuipenda nyimbo sana hii hapa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, na kila kitu kionekana dhahiri kabisa kweli Zari the Boss Lady ameweza kudata na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz. So bwana, mauno ya Zari the Boss Lady unaweza kusema kwamba ni mauno fulani hivi ya kibabe, ni mauno fulani ambayo yamekwenda shule na kila mmoja ameweza kushuhudia ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kucheza nyimbo hiyo hapo ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinaonekana ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiteka kila aina ya baby mama wake, na kila baby mama wake amekuwa akionekana kupenda sana nyimbo za Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana na wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So kile kitu ambacho wamekuwa wakifanya Diamond Platnumz ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipendezewa nacho, na ndio maana unakuta mtu mpaka Zari the Boss Lady anaamua kuchukua muda wake na kuweza kucheza kidogo dakika mbili tatu nyimbo ya Diamond Platnumz, unachukua unaweka wa bwana, kitu hicho hapo unaweza kuona it's very simple, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikitrend sana kutokana na vile tu watu ambao wameweza kukaa chini na kuweza kuandika na kuweza kuimba. So Zari bana ameamua kuisifia live kabisa nyimbo hii hapa ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Zari amekuwa akipenda sana kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na hii yote inaonekana ni jinsi gani ambavyo kuna love, kuna happy kati yao wawili, kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanadada kuweza kumshawishi na kufanya kitu ambacho kusema za ukweli kingeweza kukunufaisha wewe au kingeweza kukugea respect wewe, lakini tumeona kabisa Zari Lady ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa akipenda sana kile kitu ambacho amekuwa akitaka kukifanya, lakini pia akakifanya kwa usahihi. So kitu hicho hapo kinaweza kukufunza vitu vingi sana kwamba Tanasha Donna, Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani, lakini pia ni mwanamke ambaye anampa heshima kubwa gani Diamond Platnumz, na ndio maana akaamua kufanya vitu kama hivi hapa kuweza kusifia nyimbo ambayo ni ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz. Ni kitu cha kukubalika sana, lakini pia ni kitu cha kuigwa sana. Tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hanaga hiana kabisa juu ya Diamond Platnumz. Angeweza kumsifia Diamond Platnumz at any situation, na ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao tumeona kabisa wamekuwa na akili nyingi sana na wamekuwa wakifanya kila kitu, sio kwa sababu ya kuiga tu au kwa sababu ya kutaka sifa, bali anaonekana ni ile love ambayo amekuwa nayo, na ndio maana bila hiana ameamua kuweka wazi juu ya nyimbo ya Diamond Platnumz kuwa ni nyimbo moja kati ya nyimbo kali sana ambazo hajawahi kuzisikia hapa Afrika, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuvunja rekodi kubwa sana. So tunaona Zari the Boss Lady ni mtu ambaye amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana na amekuwa akipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akionekana amekuwa akimrespect sana Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akikubali kazi zake zile alizokuwa ambazo amekuwa akiimba. Tunaona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameweza kutoka mbali sana, na mpaka hapa alipofikia, kusema za kweli ni safari ndefu sana. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi ni time yako hii hapa ya kuweza kucomment katika video yetu hiyo hapo ambayo unaitizama na kuweza kusema chochote kile ambacho wewe unahisi kabisa hujaelewa ama una kitu ambacho kinakusumbua sana, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani vistaha ambayo lugha haitaweza kumbughudhi mtu yoyote yule. Lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yako hii hapa pendwa.